DJ. Niwaombe makamanda wangu wazuri hapa wenye vibe tusogee hapa kati hapa. Hapa tuache wazi. Mwenyekiti anatamani awe anawaona hapa. Ninyi wote wenye vibe hapa nimewapenda sana, mkiongozwa na watu wa Rungwe pale nimewaona. Makamanda P pause. P pause. Namuona Masaga. Wangapi wamemwona Kaloli hapa? Mpungie mkono hivi. Mwambie karibu tuzungumze. Karibu tuzungumze. Mwenyekiti wanakukaribisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Pwani, Mheshimiwa mgeni wetu Aida Khenani, mzee wa data na uchambuzi Martin Maranja Masese nilimwona hapo, lakini viongozi wangu wa majimbo na wilaya ya mkoa wa Mbeya mliopo hapa, wajumbe wa kamati tendaji wote za Rungwe, Kyela nilioona hapa, pamoja na wazee wetu mzee Kasupa pamoja na wenzio, itifaki imezingatiwa hapo meza kuu. Ndugu zangu wananchi wa Kyela, nataka niwasalimie sasa kwa salamu za chama chetu. Tukunje ngumi. Tukunje ngumi mpaka kule nyuma. Kyela peoples! Peoples! Ndugu zangu, leo ni mara ya pili nakuja hapa, lakini tukiwa na Mheshimiwa Heche tulifanya mkutano hapa. Mkutano wa leo na mafanikio zaidi, una watu wengi sana. Na hii yote inaonyesha namna ambavyo wana Kyela wanaipenda Chadema na wana imani na chama chao. Jipigieni makofi watu wa Kyela. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Mbeya tulianza mikutano mapema sana mara baada ya shughuli za chama kufunguliwa, na hapa Kyela walishafanya mkutano Ipinda, lakini kwa bahati mbaya sikufika. Lakini leo kipekee nikasema lazima nifike Kyela kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa mkoa nina taarifa mbalimbali za kimkoa. Mimi mkoani pale nafanya kazi na bosi wa polisi Kuzaga, nafanya kazi na mkuu wa mkoa Beno Malisa. Kwa na mimi kama mwenyekiti wa mkoa nina taarifa nyingi za chama na za kiserikali. Kipekee kabisa nikiwa nina maumivu makubwa, ninataka niwape pole watu wa Kyela kwa kupoteza vijana na makamanda ambao walisimama kupigania mabadiliko ya kweli kwa kukataa uchaguzi wa dhuluma. Watoto wenu wamekufa si kwa sababu walikuwa wezi. Vijana wenu wamekufa si kwa sababu walivunja nyumba ya mtu. Ni kwa sababu walitaka kuwa wazalendo kwa nchi yao, kupigania misingi ya uhuru, kupata uchaguzi ambao utakuwa ni wa uhuru na haki. Kosa la wanakyela ni kwenda kukataa kwenda kwenye vituo vya kura. Hilo lilikuwa ni kosa. Watu wamepigwa risasi Kyela, wamepotea watu wengi. Mimi sitaki ujinga wa kusikia ripoti ya mnamwita sijui jaji nani, watu waliokufa ni wengi, anasema Mbeya watu 88. Mbeya tumepoteza vijana wengi mamia. Damu za watu wao haziendi bure. Damu za watu wao haziendi bure. Nataka niwatie moyo ndugu zangu, mahali popote ambapo bunduki ilisimama haikuwahi kuishinda haki hata siku moja. Mtaniua mimi Masaga, mtamuua Boni na wengine wote, lakini watasimama watu wengine ambao watakuwa tayari kusimama kwa ajili ya ukweli. Mtaondoa watu wangapi ili mtosheke? Wamewaua kina Mdude, wamepotea mpaka leo, wakina Soka tuwaoni, wakina Ben Saanane, kwa sababu tu ya kusema ukweli. Leo kijana anasema ukweli, anajirekodi na simu yake Facebook, kesho amekamatwa na polisi, kesho kutwa tumuone. Nchi ambayo waasisi wa taifa hilo walipigania nchi huru. Mwalimu Nyerere aliamini katika vijana ambao wanaweza wakasimama wakapinga mifumo dhalimu. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaua raia wake kwa sababu tu anakosoa serikali. Ndugu zangu, South Africa hali ilikuwa kama hivyo, lakini bunduki haikushinda, haki ilisimama. Angola hali ilikuwa kama hivyo hivyo, bunduki haikushinda. Kenya 2007 bunduki haikushinda. Sauti za watu zikisimama na kuungana zinaweza zikasimama dhidi ya risasi za moto. Mtaua watu wote, lakini watasimama watu wa kweli wenye nia ya dhati kusimama na ukweli ambao watakuwa ni wazalendo kwa taifa lao. Hamwezi kuwa watu wote, mwisho wa siku mtachoka.
Na nyinyi polisi niwaambie, nimefanya mikutano mengi, sipendi kuzungumza na polisi. Polisi niwaambie, nyinyi polisi ni kaka na dada zetu, na mnichukue vizuri, naona mna kamera. Ni kaka na dada zetu, nyinyi ni wajomba na shangazi zetu, tunawajua vizuri. Nyinyi polisi, watoto wenu wanasoma na watoto wetu kwenye shule moja. Mama zenu nyinyi polisi wanaimba kwaya Kitulano kule Moravian na mama zetu, wanafanya kazi za Dorcas kule SDA na mama zetu. Mama zenu wanaimba kwaya na wamama wa WATA kule Katoliki. Baba zenu wanashinda na baba zetu kwenye vijiwe. Kuna siku wananchi wakichoka, kuna siku wananchi wakichoka, watawapa na nyie kwenye uchungu, watafata mtoto wako, watafata baba yako. Damu za ndugu zetu zinazomwagika, machungu tunayopitia kwa ajili ya ndugu zetu, leo mtatuua na kutufunga. Kuna siku na nyinyi vizazi vyenu vitalia. Nilishapita kwenye jeshi la akiba. Ukiwa jeshini unaapa kuilinda katiba ya nchi, au wapi kulinda Chama cha Mapinduzi, unaapa kulinda katiba ya nchi. Leo katiba inavunjwa, tunapigania katiba mpya, lakini tulionayo inavunjwa. Ibara ya 8 ya katiba inasema mamlaka yatatokana na wananchi. Leo dola inatokana na wananchi? Serikali iliyopo madarakani imechaguliwa? Mbunge wenu Mwamengo amechaguliwa na nani? Kwa uchaguzi upi? Ibara ya 18, 19 na 20 za kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, wa kukosoa. Leo kuna uhuru huo? Unafinyangwa na watu wachache kwa sababu hawahitaji kukosolewa. Ibara ya 19 inasema kila mtu ana haki ya kuabudu kwenye dini yoyote. Mliona mwaka jana kanisa la Gwajima limefungwa, uhuru wa dini haupo tena. Yote hii ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi wamekuwa na viburi, kuanzia uongozi wa juu mpaka mwenyekiti wa kijiji wamejaa viburi na dharau. Wanawadharau nyinyi wa Tanzania kwa sababu wanaamini katika udhaifu na ukimya mlionao. Sasa nasemaje, Watanzania wa Kyela, inatosha. Hatuwezi kuwa wasaliti kwa damu za ndugu zetu zilizomwagika tarehe 29 na tarehe 30. Kama wanataka kutuua watuue wote. Siku moja nimesema tutachanganya na sisi za kwetu za kichwani, tujue namna ya kujitetea. Kwa hiyo ukiwa polisi, Biblia inasema utende haki. Nendeni mkatende haki. Kama Mungu asipowalipa duniani hapa pamtalipwa. Hatuwezi kukubali jeshi ambalo tunawalipa mshahara ni washikaji zetu, wanetu, wengine wake zetu. Nyinyi mnaua ndugu zenu, mnatumika kizembe. OCD, RPC akikutuma oda ya kiboya, kimbia. Sio kila kitu lazima ukubali. OCD ni mtu tu, kwa nini akupelekeshe kila kitu? Kwa nini OCD akupelekeshe kila kitu? Kimbia. Kenya kila siku wenzetu wanafanya maandamano kwa sababu wanapigania haki zao, polisi wanawasindikiza. Nyinyi mnaua raia wenzenu. Ndugu zangu, hatuwezi kukubali ujinga huu. Juzi Katavi kule TANAPA ameua mtu. Wameua mtu TANAPA juzi kwa sababu tu ameenda kukata miti na alikuwa na kibali. Ukienda TFS kila maeneo Arusha niliona wanalalamika na pikipiki zao zimerudishwa. Chunya wanapigwa, wanavunjwa mikono kwa sababu tu wanaenda kuchimba hifadhini. Hizo hifadhi zenye dhahabu serikali ya Chama cha Mapinduzi wamewagawiwa watu wa nje kwa sababu tu ya maslahi ya watu wachache. Sasa nisemeje Kyela? Hakuna sababu ya kuendelea kuogopa haya. Ni wakati wa kufanya maamuzi ya sisi wenyewe kuungana na Chadema, tutengeneze jeshi imara ambalo litakwenda kuungana na kuikomboa nchi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, tunapoelekea kwenye operation ya kudai katiba tunahitaji nguvu ya pamoja. Tutakapoitisha maandamano tunahitaji wote kwa pamoja tusimame. Tuna zoezi la kumpigania mwenyekiti wetu Lissu, tunahitaji Wote kwa pamoja tusimame. Hawa watu waone ndia njema, ndio maana kodi zimekuwa kila mahali, wanabuni kodi ili kuwanyonyeni nyinyi. Leo serikali imedorora. Nilimsikia mbunge mmoja anaitwa sijui Stumai, sijui nani yule wa Zanzibar, Stumai. Huyu Stumai anasema, anasimama bungeni anasema serikali inamsaliti na Yuda. Sitaki kujadili habari za Yuda, lakini mimi siungani na yule Yuda wao kwa sababu naye kama ni mwema anapaswa kuja Chadema. Ninachotaka kusema, hawa wabunge hawawezi kusimama bungeni kuwateteeni ninyi. Kazi yao ni kumtetea Rais Samia. Kila mmoja akisimama anasema habari za rais. Hawezi kusema habari zenu kwa sababu hakuchaguliwa. Hata kwenye michakato ya ndani ya chama chao, wale waliopigiwa kura walifyekwa, wakawekwa watu ambao Samia aliwataka ili waweze kumtukuza bungeni. Kwa leo tuna bunge haramu na bunge la hovyo kabisa, kwa sababu hao watu waliwekwa na serikali ya CCM ili kumsifia rais na si kusema shida zenu. Sisi tunagusa shida zenu kila siku, wakulima, wafanyabiashara, hata ndugu zetu hao wafanyakazi wa serikali, polisi. Sisi tunawasemea shida zenu kila siku. Hii ndiyo kazi ya Chadema. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa Mheshimiwa Boniface Jacob, meya mstaafu na mwenyekiti wa kanda ya Pwani.